Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, Jumatatu njema ambayo Roho wa Bwana ameifanya, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzuri ya ishara na ajabu. Hii ni wiki ya ishara na ajabu. Kutakuwa kuna shuhuda nyingi sana za watu kutendewa miujiza na Bwana. Kutakuwa kuna shuhuda nyingi sana za watu kumwona Mungu kwenye kona za maisha yao. Kutakuwa kuna shuhuda za watu kupona, za watu kuinuliwa, watu ambao walikuwa hawana kazi watapata kazi, watu ambao biashara zao zilikuwa zinasuasua. Kuna neema ambayo inaenda kuachiliwa wiki hii. Ni wiki ya ishara na ajabu nyingi sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii na tunajiweka wakfu katika wiki hii ili tukatembee kwenye baraka hizo. Tunaona kabisa Mungu akitaka kuwabariki watu huwa anawataka wale watu wajiweke wakfu. Na ndio maana tunaona Biblia inasema Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Kuna kujiweka wakfu. Hiyo ni kitabu cha Kutoka ile sura ya 32 mstari wa 29. Kujiweka wakfu ili tupate kubarikiwa. Lakini pia tunajiweka wakfu ili tupate kutengwa na giza lote na uharibifu wote na mipango yote ya uharibifu. Shetani naye huwa na ratiba zake. Yaani kipindi Mungu anataka kutubariki, shetani naye anataka kutuangamiza. Kuna ratiba za Mungu za kutubariki wiki hii kwa ishara na ajabu, kwa miujiza mbalimbali. Lakini shetani naye amepanga ratiba za kutuharibu, kwa sababu shetani amebeba ubaya. Kila ubaya unatoka kwa adui. Shetani amebeba hila. Yaani akikutazama wewe anakutengenezea ratiba mbaya. Anatengeneza ratiba mbaya. Sio kwamba umemchokoza. Yaani anakutazama wewe, anakutengenezea ratiba mbaya. Anatengeneza ajali, anatengeneza magonjwa, anatengeneza stress na mambo mengine mabaya mabaya yanayotakiwa kuja kwako. Lakini na Mungu pia anakutazama, anakuwazia yaliyo mema, anatamani uwe na afya njema, anakuwazia kukupa baraka, anatazamia kukuinua pasipo hata wewe kujijua. Lakini Mungu anavyokutazama anaangalia ni jema lipi litapita kuingia kwenye maisha yako. Shetani anapokutazama anaangalia ni baya lipi atalipitisha liingie kwenye maisha yako. Sasa unapojiweka wakfu kwa Bwana, unajiwekea alama ambayo shetani akikuangalia anaona hauingiliki tena. Akiangalia biashara yako anaona haiingiliki tena. Akiangalia watoto wako anaona hawaingiliki tena. Akiangalia nyumba yako, familia yako, anaona taarifa mbaya alizoziandaa haziwezi kupita tena, kwa sababu umejiweka wakfu kwa Bwana. Ile alama inamuonyesha shetani ya kwamba huyu mtu haingiliki tena. Lakini ile alama inamfanya Mungu akiiona anaona umefika katika wakati wako wa kubarikiwa. Anayo nafasi ya kuingia kukubariki. Na ndio maana akamtuma Musa akasema, nimezibeba baraka za wana wa Israeli, nataka kuwabariki, lakini nenda uwaambie wajiweke wakfu kwa Bwana leo, kila mtu na juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo, ili Mungu apate kuwabariki. Musa akaondoka akaenda kwa wana wa Israeli akawaambia ya kwamba nataka kila mtu ajiweke wakfu kwa Bwana. Wakaziandaa sadaka zao za kujiweka wakfu. Musa akasimama kwenye kutano, wakajiweka wakfu. Baraka za Bwana zikaanza kutembea kwenye ile hali ya watu kujiweka wakfu. Kwa ile hali ya wewe kujiweka wakfu, unaruhusu baraka za Bwana. Kuna wengine kama si Bwana aliyekuwa upande wetu tulipojiweka wakfu, yamkini leo tusingekuwepo, yamkini leo tungekuwa tuna taarifa nyingine mbaya. Lakini taarifa zote za adui zinapofika kwenye malango yako, zinamkuta mtu amejiweka wakfu, amejiweka alama. Uharibifu ule tena wa adui hauwezi kupita. Mungu mwenyewe akitaka kumbariki mtu, akifika anataka kuiona alama katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana aliwaambia wana wa Israeli, jiwekeni wakfu. Lakini pia alipokuwa akitaka kuja kumwangamiza mzaliwa wa kwanza wa Misri, aliwaambia Nataka muweke alama kwenye mimo ya milango yenu, ichukueni sadaka, chinjeni sadaka, ile damu yake muiweke, nitakapopita kwenye malango yenu niione sadaka ya ile damu ambayo itafanya malaika atakayepita kuangamiza mzaliwa wa kwanza, atakapofika kuiona ile alama hataangamiza. Kwa wakajiweka wakfu, wakatengeneza sadaka njema, wakaipaka kwenye mimo ya kuta ya milango yao, na vile ambavyo uharibifu ulitaka kupita, ulipoona ile hali ya kujiweka wakfu, uharibifu haukuingia kwenye mzaliwa wa kwanza wa Israeli, bali uliingia kwa sababu wana wa Misri walikuwa hawana taarifa za namna hiyo. Lakini angepatikana mmoja Misri akasikia, alafu na yeye akaamua kujichanganya hapo, akatembea kwenye utaratibu, akajiweka wakfu, akaweka ile damu kwenye mimo, yamkini huyo mtu asingedhurika. Kwa sababu gani? Mungu alisema nitapita, siangalii, mimi naangalia alama. Nitapita kuharibu, ninaangalia alama. Shetani naye anapitaga kuharibu, kinachomzuia ni ile alama katika ulimwengu wa roho. Ukitaka kuelewa vizuri, kusoma kitabu cha Mwanzo, utakutana na mtu mmoja anaitwa Kain, ambapo alimuua ndugu yake Habili. Na alipomuua ndugu yake Habili, aliona kabisa ya kwamba na mimi naenda kufa, kwa sababu Mungu alitamka maneno ambayo mtu yeyote anaweza kutamani kumuua. Akamwambia Mungu, akajitetea, Kaini akajitetea kwa Mungu, akamwambia Mungu, hivi saa hizi unajua katika hali hii ya mtu yeyote akiniona anatamani kuniua. Akasema nitakuwekea alama. Ni ukweli tumekorofishana, lakini nitakuweka wakfu kwa alama ambayo kwa hiyo mtu yote akija hata tamani kukuangamiza. Kwa hiyo Kaini akawekewa alama ili asiweze kuangamizwa, kwa sababu alikuwa ameshakorofishana na Mungu. Kwa hiyo unakuta alama katika ulimwengu wa roho ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana. Nilikuwa namhudumia mtu mmoja, alafu akaniambia kwamba kulikuwa kuna kovu fulani limetokea mguuni kwake. Akasema, unajua baba, kila nikitaka kupata uharibifu huwa naanza kugundua kwamba uharibifu naingia kupitia lile kovu, kuweka mikono pale, mapepo anasema hiyo ndio alama yetu tunayoingilia, ndio mlango wetu, hiyo alama tunaiona, ndio maana tunapita. Tukaifuta ile alama kwa damu ya mwana wa kondoo, tukaamuru ile alama ifutike. Mapepo akasema hatuna namna tena, tutakuja kwa sababu tutaingilia wapi? Katika ulimwengu wa roho kuna alama zake. Kuna alama katika ulimwengu wa roho. Ukisoma habari za mambo ya mwisho, nyakati za mwisho, ndio utaona hata ile alama ya mpinga Kristo itakuwa ni alama ambayo inamtambulisha mtu katika ulimwengu wa roho, sio wa mwili, katika ulimwengu wa roho. Kwa kuna alama katika ulimwengu wa mwili ambayo haiwezi kuonekana, lakini katika ulimwengu wa roho unapojiweka wakfu, unajiwekea alama. Ni agano kwa Bwana la kubarikiwa. Mtu mmoja leo ajiweke wakfu kwa ajili ya wewe na ndugu zako na mali zako na watoto wako. Jiweke wakfu kwa Bwana leo ili upate kubarikiwa na kuinuliwa. Jiweke wakfu kwa Bwana leo ili nguvu za Mungu ziweze kukutetea. Unapojiweka wakfu kwa Bwana unafungua milango, unafungua milango ya kuinuliwa. Unapojiweka wakfu kwa Bwana unafungua baraka. Kuna neema fulani hivi inapita kupitia wewe kujiweka wakfu kwa Bwana. Nataka twende mbele za Mungu tukaombe wakati huu. Ipo nguvu unapoenda kujiweka wakfu siku ya leo. Ipo neema unapoenda kujiweka wakfu siku ya leo. Nataka twende mbele za Mungu ukajiweke wakfu, tukajiweke wakfu. Sio wewe tu, mimi na nyumba yangu tunajiweka wakfu, mimi na watoto wangu tunajiweka wakfu. Nimeomba maombi haya hata mimi napoamka mapema sana, siku inapokuwa tayari imeshaingia Jumatatu, lazima niingie kwenye maombi ya namna hiyo. Nikishamaliza nakuja nafanya maombi ya pamoja, lakini kikubwa ni kujiweka wakfu katika Bwana na kumwambia Mungu zile baraka, ule utajiri ulioniandalia wiki hii, ile amani uliyoiweka kwa ajili ya wiki hii, ile furaha uliyoiweka kwa ajili ya wiki, ule uponyaji ulioweka kwa wiki hii na uteka. Ninajitenga na ajali ambazo adui amezitenga wiki hii kwa ajili yangu. Najitenga na roho za mauti ambazo adui alitamani zije kwangu. Najitenga na roho za taarifa mbaya. Shetani alitaka kuandaa wajumbe wa taarifa mbaya, ninajitenga nao. Ninajiweka wakfu kwako Bwana ili nipate kubarikiwa na nipate kulindwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa maisha rohoni, ni muhimu mno, yani huwezi ukakikimbia. Lakini kama unaamua kuto kuzibeba hizo baraka Kama unaamua kuto kutembea kwenye neema, ni rahisi sana kuziachilia hizo baraka zipite. Lakini kama unatamani kwamba adui awe anaingia tu kwenye maisha yako, ni rahisi sana wewe kuto kujiweka wakfu na ukaruhusu tu kwamba adui anachojisikia kufanya kwenye maisha yako afanye. Lakini wale ambao wanalisikia neno kwa roho, wanalitafsiri kwa roho na wanaliangalia katika roho, wale wanaochungulia rohoni wananielewa ninachokiongea na hawawezi acha kujiweka wakfu kwa Bwana. Nataka tuende mbele za Mungu tukajiweke wakfu kwa Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nakushukuru sana kwa neema yako ya ajabu sana Mungu wetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, Jumatatu njema ambayo Bwana umeifanya, tunaifurahia na kuishangilia. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tunapojiweka wakfu kwako e Bwana. Tunakushukuru kwa neema unayoiachilia kwa wiki nzima. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja mmoja anayenisikia. Asante kwa ajili ya familia ya mtoto wako anayenisikia. Asante kwa ajili ya maisha yake. Ninakutenga na giza lote kwa wiki hii. Kila giza lililojipanga kwenye maisha yako halitafanikiwa. Kwa kujiweka wakfu, ninakutenga katika ulimwengu wa roho na uharibifu wote wa nguvu za giza. Ajali zilizojipanga kwako hazitafanikiwa. Giza lililojipanga kwako halitafanikiwa. Spiritual attacks, roho chafu za uvamizi wa kiroho ninazipangua, hazitasogelea maisha yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaamuru giza litoweke kwenye maisha yako. Ewe giza, toka kwa jina la Yesu. Hutasogelea maisha haya kwa jina la Yesu. Kwa kujiweka wakfu hutayasogelea maisha haya, lakini nakuondoa leo. Toka, achia maisha haya kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa toka, roho za hofu toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho chafu za uvamizi wa nguvu za giza toka kwa jina la Yesu. Roho chafu za mateso, roho za mateso zilizokaa kwenye maisha haya toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunajiweka wakfu kwako. Tutembee kwenye baraka wiki hii e Bwana. Mafuta yako yamiminike, milango ikawe wazi. Ni wiki ya ishara na ajabu, ni wiki itakayopokea miujiza kutoka kwako Mungu aliye hai. Adui asizuie, kwa maana kwa kujiweka wakfu tunatembea kwenye miujiza, kwa kujiweka wakfu tunatembea kwenye zile baraka, tunatembea kwenye ile neema, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako ya ajabu sana, ambapo unaachilia zile baraka ulizozikusudia kwetu, nasi tunazibeba zile baraka, tunakuwa warithi wa zile baraka. Wiki hii tunatembea kwenye baraka zako Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunajiweka wakfu leo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tutembee katika ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaweka wakfu watoto wetu, kazi zetu, mali zetu, biashara zetu, mahali ambapo tunafanya kazi. Roho Bwana, tunajiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa. Kila kona ya maisha yetu tunajiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa. Tunazuia habari mbaya na taarifa mbaya kwa kujiweka wakfu. Tunazuia taarifa za wajumbe wa habari mbaya kwa jina la Yesu. Malango yetu tunayawekea wakfu yakaingize taarifa njema tu katika jina la Yesu. Tunakataa misiba, tunakataa mateso, tunakataa magonjwa, tunakataa uharibifu wa kila aina kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Taarifa hizo hazitasogelea kwenye maisha yetu. Tunakataa hofu, wasiwasi na mashaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila kinacholeta hofu, wasiwasi na mashaka kwenye maisha yetu tunakisambaratisha kwa moto Roho Mtakatifu. Mungu aliye hai, wale watu waliozibeba baraka, Mungu aliye hai, tunawafungulia malango wiki hii, malango ya maisha yetu yakawe wazi. Wale wajumbe wa habari njema waliozibeba baraka na utajiri kutoka kwako, malango yakawe wazi katika jina la Yesu. Ninamtamkia mtoto wako huyu, malango ya kubarikiwa na kuinuliwa yakawe wazi mbele yake, atembee kwenye neema na kibali kutoka kwako, ni katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako takatifu. Sifa na heshima vyote ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana kwa kujiweka wakfu kwa Bwana. Uko salama, watoto wako wako salama, kazi yako iko salama, biashara zako ziko salama, na chochote kinachokuzunguka, malango yako ya nyumba yako yako salama, unatembea kwenye usalama. Mungu wangu akubariki sana. Na hiyo alama ni agano Kwa Bwana ya kwamba wiki nzima tuna hiyo alama, yale yote yaliyokusudiwa na Bwana yatakuwa nasi na yale yote adui aliyokusudia hayatapata nafasi. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema kwa Bwana ya kujiweka wakfu. Uishike sadaka ambayo unaona ndani ya moyo wako ni sadaka njema, vile ambavyo Roho wa Bwana anakusemesha, achilia hiyo sadaka, na utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.